Kumekuwa na mafundisho mengi kuhusu mzaliwa wa kwanza, na miongoni mwa mafundisho haya kwa asilimia kubwa si sahihi, kwamba mzaliwa wa kwanza ni lango au mzaliwa wa kwanza ndiye mwenye baraka au laana kwa wanaomfuata. Unatakiwa kumkomboa mzaliwa wa kwanza. Sasa ukweli ni huu, hakuna kitu kama hicho kumuhusu mzaliwa wa kwanza kwa Mungu. Wazaliwa wote ni sawa mbele za Mungu, wote wanabarikiwa kwa Mungu sawa, na kama ni laana wote watalaaniwa kulingana na matendo yao sawa. Uzaliwa wa kwanza au wa mwisho kwa Mungu si kitu wala sheria, na huhitaji kumkomboa mzaliwa wa kwanza kwa lolote zaidi ya kumbariki tu kama unavyowabariki wazaliwa wengine. Jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala na hii ni Hazina ya Kanisa, sehemu ambayo tunafumbua siri za maandiko ya Mungu ambayo yamekuwa msaada kwa watu wengi. Unachotakiwa kukifanya ni kusubscribe chaneli yetu na kushare kwa watu wengine, na Mungu atakubariki. Sadaka ya mzaliwa wa kwanza ilianzia Misri, kipindi ambacho Mungu aliwaua watoto wote wa kwanza wa Wamisri na kuwaacha hai watoto wote wa Waisraeli. Baadaye Mungu akawaambia Waisraeli kuwa wazaliwa wenu wa kwanza ilitakiwa wafie Misri, lakini niliwaokoa. Hivyo basi mtanitolea mimi wazaliwa wote wa kwanza ili wanitumikie. Lakini baadaye Mungu akawachagua Walawi wamtumikie. Hivyo anawaagiza watu, kila mtoto wa kwanza atakapozaliwa utamtolea sadaka ya kumkomboa, kwa sababu watoto wote wa kwanza ni wa Bwana. Kitabu cha Hesabu sura ya 3 mstari wa 12 hadi 13, Mungu anasema hivi: mimi tazama, nimewatwaa Walawi na kuwatoa kati ya wana wa Israeli badala ya wazaliwa wa kwanza wote wafunguao tumbo katika wana wa Israeli, na hao Walawi watakuwa wangu, kwa kuwa hao wazaliwa wa kwanza wote ni wangu. Katika siku ile niliwapiga wazaliwa wote wa kwanza katika nchi ya Misri, nikajiwekea wakfu wazaliwa wa kwanza wote wa Israeli, na wanadamu na wanyama watakuwa wangu mimi, ndimi Bwana. Umeyaona hayo maneno? Ni kwamba Mungu aliwasitiri wazaliwa wa kwanza kwa sababu anawahitaji au anawataka waende kumtumikia. Kwa hiyo kila kizaliwacho cha kwanza ni cha Mungu. Hivyo basi utaratibu huu ulikuwa ni katika vizazi vyote katika Israeli kuwa ni lazima wamkomboe mzaliwa wa kwanza, kwa kuwa si wa kwako, ni wa Bwana. Sasa ukimtaka kumtoa kwa Bwana, unatakiwa uende kumkomboa ili awe wa kwako, na hii italeta baraka kwa wanaomfuata, maana huyo ndiye aliyefungua tumbo. Kama usipomkomboa, ina maana kuwa unakaribisha laana, kwa sababu yule mtoto sio wako, ni wa Mungu. Kwa hiyo umeshindwa kumkomboa kwa Mungu, itakaribisha laana kwa kizazi chako chote. Na hapo ndipo tulipomuita mzaliwa wa kwanza kuwa ni lango. Tangu hapo mzaliwa wa kwanza akaitwa ni lango. Sasa leo hii ipo hivi, Yesu ndiye mzaliwa wa kwanza kwetu sisi tulio wengi, na yeye ndiye lango letu. Warumi sura ya 8 mstari wa 29 anasema, maana wote aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Wakolosai 1:15 anasema, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Hivyo basi Kristo ndiye mzaliwa wa kwanza wa Mungu, yaani mwana wa Mungu wa kwanza kabisa kabla yetu, ambaye kwa kupitia yeye sisi wote tunapata baraka na kibali. Hivyo kila mtu, uwe mzaliwa wa kwanza kwenu au uwe wa mwisho, baraka zako kwa Mungu ziko pale pale. Ni kutokujua tu kunatufanya tuwaone wazaliwa wa kwanza kama lango, lakini hakuna lango zaidi ya Yesu Kristo.
Yeye ndiye lango la waliokufa na walio hai. Kila mmoja anapaswa apitie katika lango hili. Ipo hivi. Mungu alikuwa akiwadai wazaliwa wa kwanza wa Israeli kwa sababu hakuwaua Misri. Ikabidi kila mtu anapopata mtoto wa kwanza inatakiwa amkomboe, kwa sababu ilitakiwa kufa siku ile Misri, lakini hakufa. Sasa anatakiwa amkomboe. Hivyo unatakiwa umtolee sadaka ya ukombozi. Alipokuja Yesu, yeye kama mzaliwa wa kwanza ambaye ilitakiwa kufa Misri, na badala yake hakufa, ila alikuja kufa msalabani. Na tangu hapo hakuna tena kutoa sadaka ya kukomboa uzaliwa, kwa sababu uzaliwa wa kwanza tayari aliisha kufa msalabani. Kutoa sadaka hii kwamba unaenda kukomboa uzaliwa wa kwanza ni kuto kukubaliana na ukweli kwamba Yesu ni mzaliwa wa kwanza, kitu ambacho ni kibaya kwa Mungu. Unapotoa sadaka ya mzaliwa kumkomboa mzaliwa wa kwanza ni kuto kukubali kwamba Yesu ndiye mzaliwa wa kwanza. Ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala na hii ni Hazina ya Kanisa. Usiache kusubscribe channel hii na kushare kwa wengine, na Mungu atakubariki.